There. Second Kings chapter 2 verse 10. Neno la Bwana linasema, akasema, umeomba neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoelewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake!" Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Elisha kuwa mrithi wa Eliya. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya, that is Elisha, akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, "Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?" Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Praise the Lord. Hiyo ni hadithi ambayo tunafaa kuisoma na tupate ufunuo wa ndani sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu utapata hapa mtumishi ambaye uko chini yake amefanya na wewe haujafanya. Praise the Lord. At that point unaweza fika ukasema, yuko wapi Mungu wa fulani? Praise the Lord. Kwa sababu yeye ako na